Yes, bwana msanii Ibraah ambaye ni firstborn wa Konde Gang Music Worldwide kwa Harmonize hatimaye amerejea kwenye game baada ya kimya cha miezi 6, kimya ambacho kwa mujibu wake yeye anasema hakikuwa kimya cha mema, kutokana na kwamba tunajua msanii akiwa ameenda kujichimbia mahali fulani, baada ya muda fulani huwa anarudi anakutuambia good news ambacho kwa kinaendelea. Lakini kwa upande wa Ibraah imekuwa tofauti. Je, nini ambacho kimemtokea msanii Ibraah na nini ambacho kinaendelea kwa sasa hivi katika muziki wake? Stay tuned na mimi hapa hapa mpaka mwisho wa video hii nipate kujuza mengi ambayo yafahamu kuhusiana na Ibraah, na kabla sijaanza nikukaribisha wewe ambaye bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe. So fanya jambo la kiungwana rahisi kabisa, gusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na usahau like pamoja na comment katika video hii, tuendelee kwenda sawa. So kama ambavyo tunajua Ibraah bwana, track yake ya mwisho ambayo aliiachia ni miezi 6 takriban kama hivi iliyopita, ambapo kuna sekeseke kubwa sana ambayo ilijitokeza hapo katikati na mambo yakawa yameenda vibaya, hivyo ikambidi Ibraah awe kimya kidogo. Na hii sio kwa upande wa Ibraah tu, bali hata kwa upande wa bosi wake Harmonize ambaye amebaki naye kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide baada ya wasanii wengine kuondoka. Kidogo kwake imekuwa hali ngumu na mambo yamekuwa yakienda vibaya sana sana sana. So Ibraah sasa hivi amekuja na mkwaju wake mpya kabisa ambao ameuachia unaitwa Hapa, na amezungumza vitu kadhaa kuhusiana na swala zima la game yake ya muziki, lakini pia kupitia Insta story yake aliwajuza mashabiki wake ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo amekuwa akivipitia katika maisha yake ama career yake ya muziki, jambo ambalo limekuwa likimkatisha tamaa sana, lakini amewapromise mashabiki wake kwamba kila kitu kitakaa sawa na hakuna jambo ambalo litaharibika, na of course atarejea kwenye game full kabisa na muziki utaendelea kuimbwa vizuri vizuri kama kawaida, au sio? Kama ambavyo tunajua Ibraah ni mwimbaji mzuri, mwandishi mzuri, mpangaji mzuri wa melody na performer mzuri sana. So ukimya wake kidogo ulileta shida kwa mashabiki na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa hivi amefanikiwa kuiweka wazi. Na hata pia kwa upande wa bosi wake Harmonize pia alikuwa anaongelea the same issue kipindi ambacho hata Ibraah yupo kimya. So tukiconnect dots tunapata kujua kwamba kumbe wote boss wake Harmonize pamoja na Ibraah mwenyewe, wote wawili walikuwa wanapitia changamoto fulani katika issue yao ya muziki na hasa katika upande wa distribution. So issue iko hivi, Ibraah kupitia interview aliyofanya katika kipindi cha Double XL pale Clouds FM, aliulizwa swali kuhusiana na swala zima la yeye kuwa na shida na distribution company ambao wanafanya nayo kazi. Hapa nazungumzia Ziiki Media, ambao wao bwana kwa upande fulani hivi kuna jambo lilikuwa halijakaa sawa sawa, kwa ameshindwa kuelewana, ndio maana Ibraah akawa amekaa kimya kwenye kazi. Lakini pia kwa upande wa Harmonize na yenyewe pia alitoa ufafanuzi juu ya kile ambacho kwa kinaendelea, ambapo alitoa malalamiko yake kupitia Insta stories zake ya kwamba Ziiki Media wamekuwa wakidileisha kazi zao na vitu vingine kama hivyo. So tatizo lilikuwa hapa, Ibraah pamoja na Harmonize kupitia Konde Gang Music Worldwide na Ziiki Media kama distributors wao wa muziki, kuna kipindi ambacho ilifikia miezi 3 na zaidi ambapo walikuwa hawajalipwa pesa za streams za muziki yao, na kama unavyojua msanii Ibraah pamoja na Harmonize wao wanategemea sana kazi ya muziki ndio ambayo inaweka mjini, wana familia nyuma, wana teams ambazo zinazunguka nyuma, so kidogo kutokulipwa pesa kwa kipindi kirefu kama hicho kidogo ingewaletea shida. Ndio maana Harmonize akawa amelizungumzia hilo publicly ili watu wajue kitu gani ambacho kinaendelea. So Ibraah naye pia amenyosha maneno na kusema kwamba alichokuwa anakizungumza bosi wake ni kweli, na yeye hata pia anakipitia at the same time, kwa sababu kutokulipwa maokoto ya streams na vitu vingine kama hivyo kwa takriban miezi 3 na zaidi, kidogo yeye kama msanii na mkate na amrudishe nyuma, kwa sababu mashabiki zake wanategemea kazi, lakini na yeye pia anategemea hiyo hiyo kazi ili aweze kuendesha maisha mengine pamoja na familia yake. Lakini ndio hivyo tena, ukimya wa Ziiki Media katika hilo kidogo umewapa shida. So Ziiki Media na yenyewe pia walijitokeza na kutoa ufafanuzi juu ya hii kauli ambayo aliwahi kuitoa Harmonize hapo nyuma, kusema kwamba kila kitu kinaenda sawa, ila tu Konde Gang Music Worldwide wafuate sheria ama wafuate ule mlolongo ambao walikuwa wamekubaliana katika mkataba jinsi ya kufanya follow up ili waweze kupata maokoto yao. Lakini inavyosemekana wao wakina Ibraah pamoja na Konde Gang ya Harmonize walikuwa hawafuatilii jambo hilo kufuata ile misingi ambayo walikuwa wamekubaliana na Ziiki. Sorry, jambo ambalo likapelekea wao washindwe kuwa na maelewano pamoja na Ziiki. So Ibraah anazidi kunyosha maelezo na kusema kwamba hilo limekaa sawa, lakini pia huko nyuma walikuwa wanafuata utaratibu huo huo, so kwa nini wao wabadilike sasa hivi, waseme kwamba wao hawafuati sheria then issue za maokoto na vitu vingine kama hivyo wapishane. So Konde Gang pamoja na Ibraah wameliweka wazi hilo na kusema kwamba jambo hilo limekuwa likawarudisha sana nyuma, na of course wanalishughulikia, na of course kila kitu kitakaa sawa hapo baadaye, lakini This time around hawadili nao wenyewe, wameona ni bora waachie BASATA ili BASATA wao wajue jinsi gani watadili na Ziki ili swala zima la kimaokoto na vitu vingine kama hivyo viendelee kuwekwa sawa. So hiyo ni kuhusiana na story ya Ibraah kurudi katika game, ambapo sasa hivi hatokaa kimya tena, ataendelea kuachia mangoma na of course mambo yatakapokaa sawa zaidi na ngoma zaidi zitaendelea kushuka. Lakini ukikumbuka si Ibraah tu wala Harmonize ambao kidogo issue zao za streams zimekaa hivyo. Kwa upande wa Alikiba pamoja na Diamond kuna kitu kingine cha tofauti ambacho kimetokea katika hichi kipindi cha miezi kama 6 mpaka 4 iliyopita kwa pamoja, ambapo Ziki hao hao pia walionekana kuhusika, ambapo YouTube accounts za watu wawili ambao ni Alikiba pamoja na Diamond, ambao wote wawili wanafanya distribution na Ziiki Media, zilikuwa hacked na watu wakaendelea kufanya vitu vyao mle. Kama tunavyojua hackers huwa wana hack then wana stream zao live vitu vyao vingine kabisa. Kama unavyokumbuka Alikiba ilikuwa ni conference ya Tesla ile kampuni ya Marekani inayomilikiwa na tajiri wa dunia Elon Musk. Alikuwa wanaenda live kabisa wanafanya hizo conference zao na vitu vingine kama hivyo, jambo ambalo mashabiki walikuwa wanauliza vipi account itarudi, lakini at the end of the day account irudi, lakini kwa sababu account hii wana control zaidi, so Ziiki Media wao ndo walikuwa responsible, na Alikiba akasema yeye atadili na Ziiki Media ili wamuonyeshe nini ambacho kinaendelea. Lakini pia at the same time Diamond Platnumz ilitokea the same issue, na yeye pia akatoa statement ya kwamba hivyo hivyo Ziki ndo anahusika. Je, nini comment yako kuhusiana na swala hili la streams na wasanii kukaa kimya kisa distribution companies na vitu vingine kama hivyo? Drop comment yako, usisahau kusubscribe.